Kila ukipata fedha zinapitiliza, ukipata fedha zinapata tatizo, ukipata fedha mtoto anaugua, ukipata fedha madeni. Yaani mikono yako imekuwa kama chujio la maji la kupitishia fedha, lakini hazikai kabisa, hazikai mikononi mwako. Karibu sana mtazamaji wangu, naitwa Tabibu Lois. Leo nitaelekeza remedy ambayo watu wenye fedha baadhi yao huwa wanapitia sana changamoto kama hii. Kawaida unapokuwa na fedha ama unapoanza kuinuka, yaani labda ulikuwa katika level fulani na watu fulani, halafu Mungu akakujalia ukaanza kuinuka, ukaanza kupata fedha, ukaanza kupata mali, wale wenzako huwa wanachukia. Huwa wanachukia, kunakuwa na wivu fulani ambao kwa maneno watu wanakulaani, yeye ana nini? Ana hiki. Mwingine na watu wengine wana midomo mibaya, akikutamkia neno inakuwa kama laana kwako. Ukipata fedha tu mtoto anaugua. Yaani matatizo yaishi kiasi kwamba fedha unazipata kabisa vizuri tu, lakini zinapitiliza, zinatoka. Hii mara nyingi huwa ni watu wanakusema vibaya, watu wanakuangalia kwa macho mabaya. Wanaweza kuwa ni majirani, wanaweza kuwa ni marafiki, wanaweza kuwa ni wafanyakazi wenzako, wanaweza kuwa ni wafanyabiashara wenzako. Nyota yako ni kubwa, wewe umewazidi, wanaumia mioyo. Wanaumia mioyo yao. Sasa utafanyaje ili kudhibiti hizi laana wanazokutamkia? Mtazamaji wangu, nimeshafundisha mara nyingi jinsi ya kutumia chumvi ya mawe. Utatakiwa uchukue chumvi ya mawe kikombe kimoja kidogo, chumvi ya mawe, si salt. Usiku kabla ya kulala, nyunyiza kwenye mlango wa mbele ya nyumba yako unapoingilia, sawa, na mlango wa nyuma na mlango wa kuingilia chumbani kwako, hasa hasa mlango wa mbele na mlango wa nyuma, milango ambayo unatumia sana kuingia. Mara nyingi matatizo yanayokuja nyumbani kwako ni lazima yapitie mlangoni. Ukishanyunyiza ile chumvi, iache pale kwa masaa 24. Kama ni Mkristo, soma Zaburi 91. Utasema, E Mwenyezi Mungu, ninakuomba kama kuna mtu alitamka laana juu yangu, juu ya maisha yangu, juu ya fedha zake, kwa nguvu ya chumvi uliyoiumba Mungu, naamrisha laana zimrudie yeye. Chumvi ni kama kioo cha kiroho, huwa inamulika, huwa inamulika, ni kisasi cha Mungu. Kitu chochote ambacho kimekushinda kwa akili ya kawaida, tumia chumvi kulipiza kisasi. Na utashangaa, utafanya hivi kila baada ya masaa 24 unaifagia ile chumvi, unaweka tena nyingine mpya. Sema kila roho zinazosababisha fedha zitoke, watu wangu waugue, mali zangu zipotee, kila kitu changu kiondoke kwa nguvu ya chumvi. Kama ni Mkristo, tamka kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni Muislamu, sema inshallah. Tamka kwa dini yako. Kama ni Mbudha, kama ni mpagani, tamka kwa imani yako. Na kuhakikishia nguvu ya chumvi ni kubwa sana kuondoa laana yoyote katika nyumba unayoishi, katika mali zako. Hata wakati mwingine unakuwa unanyunyizia chumvi mara moja kwa wiki eneo lako, lakini kama mikosi na yani unapoteza sana fedha, yani fedha unazikamata hivi lakini haujui zimeishaje. Kuna mtu aliniambia kwamba yeye anapata karibia milioni 5 kwa mwezi, lakini hawezi hata kununua kiwanja. Fedha zikiingia zinapotea. Kwa hiyo tumia chumvi ya mawe kuweka mbele ya mlango wako. Tamka maneno, tamka zile laana ambazo zinakukuta mara kwa mara, kupoteza fedha, siku watoto kuuguaugua, kupoteza mali, wewe mwenyewe kuuguaugua, mikosi, mara umepata pesa, gari imeharibika, umepata pesa, yani kila, yani mradi kuna tukio litatokea. Weka chumvi ya mawe kwenye mlango wa mbele, milango yote unayopita kwa siku 7 mfululizo. Kila baada ya masaa 24 unaitoa unaweka mpya. Kila baada ya masaa 24 unaitoa unaweka mpya, na kuhakikishia yale matatizo yataisha yote. Halafu hesabu siku ya kwanza mpaka 40. Atakaye kuja kukufanyia fujo, huyo ndiye mchawi wako. Ama atakaye kutukana tu, huyo ndiye mchawi wako. Chumvi huwa ina tabia ya kufunua ubaya wa siri. Unaona? Halafu lakini pia unaweza kuwa unakoroga kidogo chumvi nawa mikono yako. Na ili ukitaka sasa anayekufanyia ubaya adhihirishe ubaya mbele yako, ogea maji ya mvua. Nyunyizia chumvi kama nilivyokuelekeza hapa, halafu jifunze kuwa unaogea maji ya mvua. Kwa mfano unaenda kwa watu au unapata mgeni anakuja, ogea maji ya mvua au unawie uso maji ya mvua. Ataongea siri zote mpaka ubaya aliyokutendea, au kama anawajua watu waliokufanyia ubaya ataongea.
Maji ya mvua pia huwa yanafunua siri za watu. Lakini ili kuzuia mikosi isije nyumbani kwako, tumia chumvi ya mawe, kumwaga chumvi ya mawe mlango wa mbele na mlango wa nyuma na mlango wa chumbani kwako. Lakini kila baada ya masaa, yaani pale kwenye mlango chini pale nyunyiza chumvi ya mawe. Kila baada ya masaa 24 toa, weka chumvi mpya. Naitwa Tabibu Lois, lakini pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Kwa tatizo ama changamoto zozote, namba zangu za simu ziko kwenye profile picture. Watu wa TikTok, kama unataka comment, njoo comment account yangu ya YouTube. Watu wa YouTube nyie mnafahamu huwa ninajibu, ama wengine wanawaambia utanipigia kama nikiona swali ni gumu. Kwa hiyo hiyo ndio nguvu ya chumvi ya mawe kuondoa mikosi inayokuja mara kwa mara. Lakini pia ukiona wakati mwingine unakuwa unatamani sana kununua nunua vitu ovyo, jifunze kabla hujanunua, weka akiba, weka pesa yako kwenye akiba, kwenye benki, kwenye benki au kwenye simu. Unapoweka benki, na usipende sana kuwa unatumia pendelea zaidi kuwa unatumia ile miamala ya kufuata pesa benki, itakufanya mwili wako uwe mzito. Kuwa unaendaenda benki mara kwa mara kuliko kutumia kwa simu. Unaona, simu inafanya unatumia sana pesa haraka, lakini kwenda benki kidogo kutakutia uvivu. Kwa hiyo hiyo ndio nguvu ya kutumia chumvi ya mawe kwa ambaye pesa hazikai mikononi. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.